Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online, kupitia Global Sport pekee unapata info mbalimbali za kimichezo ukiwa na mimi sports head wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Baada ya mchezo wa ligi kuu ya NBC kumalizika katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba mkoani Kagera, baada ya mshambuliaji mkongwe wa kimataifa wa Uganda namzungumzia Hamis Kiiza maarufu Diego akitokea benchi na kufunga bao la pekee la Kagera Sugar lilowafanya kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya mabingwa watetezi Simba Sports Club. Baada ya matokeo hayo hapo, msemaji wa klabu ya soka ya Yanga namzungumzia Haji Sunday Manara ambaye alishawahi kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ambayo inamuonyesha mwekezaji wa klabu ya Simba namzungumzia Mohamed Dewji. Hiyo video inamuonyesha Mo akiwa anacheza, lakini akaambatanisha na ujumbe huu hapa, na bado hiyo ni trailer hadi mkiri wenyewe kuna masharifu hawadhulumiki. Ndegelesi akamalizia kwa kuandika hivyo msemaji wa klabu ya Yanga ambaye alishawahi kuwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba. Basi kupitia ujumbe huu hapo tumekufikishia kutoka hapa Global TV Online. Lakini tukumbuke pia Kiiza aliingia dakika ya 56 kuchukua nafasi ya Ali Ramazan, akafunga bao hilo dakika ya 70 akimalizia pasi nzuri ya Ali Nasor maarufu Ufudu, kabla ya mganda huyo kutolewa kwa kadi nyekundu dakika ya 90 kufuatiwa kuonyeshwa kadi mbili za njano. Kwa maana hiyo Kagera Sugar inafikisha alama 17 na kupanda hadi nafasi ya 8, wakati Simba inabaki na alama zake 25 katika nafasi ya pili ikizidiwa alama 10 na vinara Yanga baada ya timu zote kucheza mechi 13 za msimu. Mengi na mengine mengi, endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka nakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.